Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Basi sehemu ya 39 ndio hii hapa ambayo inakujia kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix Entertainment, ambapo Zuberi R. Mavugo ndo alikuwa mwandishi wa simulizi hii. Director Owen ndo mimi hapa, kazi yangu nadhani unaisikia. Katika sehemu ya 38 Niende Wapi Dunia Imenichukia, tulishia kupata historia ya mwanamke Mariamu ambaye aliweza kufariki, ambaye aliweza kukutwa na umauti na pia ambaye aliweza kumsababishia Maduhu kuweza kukutwa na umauti. Tulipata historia yake fupi kwamba ni wapi alitokea na kwa nini siku ile alikuwa amekamatwa na wale wahuni na waliweza kumwangamiza kwa staili ile. Hii ni sehemu ya 39. Tunazidi kuendelea kujua nini kilichoendelea katika maisha ya wale watu, familia ya Mashaka, lakini pia tutajua Boke ilikuwaje. Naamini alishafukuzwa tayari kutoka kwa yule mama alikuwa akifanyia kazi, na itakiwa kuwa kituo cha daladala akimsubiria Maduhu kwa ajili ya kuweza kusafiri na kuelekea kwake na Maduhu. Lakini Maduhu alifariki akiwa njiani. Alifariki na yule mwanamke malaya ambaye akina Mashaka waliamini ndio Boke. Sehemu ya 39 inaendelea hivi. Unadhani mke wa Mashaka pamoja na Mashaka mwenyewe angeatambua hayo? Yaani historia yule Mariamu ambaye waliamini kwamba ni mtu wa Maduhu, lakini sivyo. Walichofanya ni kuzika huku majonzi akiwa nao. Amefariki bila kumfikisha nilipotaka afike. Sijui mbingu na ardhi utanichukuliaje mimi. Ikiwa ni yeye aliyenipatia tumaini jipya, akauokoa uhai wa mke wangu, vipi aondoke hivi hivi? Bora hata angeondoka na mwanamke mwenye mtoto wake tumboni akabaki kuliko wote wawili wakaondoka. Huenda mwanaye ningemsaidia na kulipa wema. Ee Mwenyezi Mungu, kwa nini hujafanya usawa kwangu? Kwa nini umewaondosha wote? Hukuihurumia hata mimba iliyokuwemo ndani ya tumbo la huyo binti kweli? Mashaka alilia sana, akikiadhibu kifua chake kwa majuto, akiwa ndani peke yake. Machozi, makamasi pamoja na jasho vilimtoka kama havina akili nzuri. Ee Mungu, kwa nini badala yake usingeniondosha hata mimi? Kipi alikosa mdogo wangu Maduhu? Tazama, ikiwa lile simanzi la kuondokewa na wazazi wake kwa mkupuo bado haijaisha, ulimpeleka mtaani, amepata tumaini jipya, bado umeona haitoshi yeye na naye pia umemchukua. Mwenyezi Mungu, ni wangapi wanaoishi kukuasi kila siku na haujawachukua? Vipi umemchukua kijana mwenye malengo na maisha yake ya baadaye? Umeanza na baba yake, mama yake, kaka yake na yeye mtoto wake pia aliyekuwa tumboni. Ukoo mzima umeuondoa. E Madu, mdogo wangu, popote ulipo, naomba unisamehe kwa kushindwa kukulinda. Mashaka bado hakuchoka kuyatoa maneno ya lawama kutoka mdomoni mwake. Naam, hakuwa mgeni katika dunia, hadi asiufahamu ule usemi usemao kazi ya Mungu haina makosa, lakini bado alilalamika. Aliona wazi huenda Mwenyezi Mungu hajafanya kile anachokiita haki. Hayo yote yalitokana na akili yake kutokuwa sawa. Usiku wa siku hiyo haukulalika. Hakuamini kama Maduhu mdogo wake kesho asubuhi wangemzika. Bado aliomboleza kwa uchungu kila alipobaki peke yake, akizikumbuka busara za mtoto yule.
Alikuwa na haja gani ya kumfanya mtoto huyo awe na akili nyingi ikiwa alihitaji kumwondoa duniani? Mashaka alimuuliza Mwenyezi Mungu swali hilo kila alipoyakumbuka mengi ya Maduhu enzi za uhai wake. Twende upande wa Boke. Usiku huu ulikuwa mgumu sana kwa binti huyo. Hakuamini kama ni yeye ambaye anarudia yale maisha aliyoyachukia na kuapa kutorejea kwa gharama yoyote ile. Baridi kali lilimshika, ingawa alikuwa anashuka, lakini bado lilipenya na kumpata vilivyo. Alitamani aitupe shuka ile ambayo haikuwa na msaada. Ni bora hali hiyo ya mateso ingemrudia kama kipindi kile, pengine angeishukuru mizimu ya kwao na kuutukuza utukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini hivi sasa ilikuwa zaidi. Ujauzito ulisumbue tumbo lake na kuifanya liume, baridi impate vilivyo, mbu wamshambulie kwa kama kawakosea, bado atangetange kuwaepuka vibaka. Akiwa pembeni mwa kibaraza cha nyumba moja, mwili wake ulikuwa juu ya boksi alilolichana na kuligeuza tandiko. Bado hakuamini kama kilichomtokea ni kweli ama si kweli. Pamoja na kukupenda, kukuamini, kukuthamini, bado umenitelekeza katika hali hii. Kweli Maduhu, kweli? Akili yake iliyanena hayo yote. Taratibu, huku majonzi yakimwanguka, alianza kufikiria jinsi alivyohangaika kumngoja mpenzi wake aliyemwahidi angefika kumchukua kisha ampeleke kwao. Kama simu amejaribu kupiga mara nyingi sana, lakini haikupatikana hata kidogo. Umeona haitoshi, umeamua kunizimia na simu, binti yule alijisemea. Alitamani sana arejee kule alipokuwa akiishi kufanya kazi, walau ajipumzishe kwa usiku ule mmoja, lakini bado aliishia kukata tamaa. Kila akikumbuka wakati akiondoka huko, bosi wake alimtimua tena kwa kumtupia mizigo yake, akimpishanisha na mfanyakazi mpya. Ni kweli hakuhitajika kuwepo pale, angefanya nini? Bado aliendelea kuwa mvumilivu huku akimwomba Mungu wake aweze kumsaidia na amwepushe na mabalaa ya usiku. Mpaka kuna kucha bado usingizi hakuwa ameupata. Alimshukuru sana Mungu na kujiinua. Labda nijaribu kwenda huko Bugando nikamtafute, huenda nitampata, alijisemea. Safari ikaanza, mguu mosi mguu pili, mpaka maeneo aliyokusudia. Alijitahidi kutembea sana akiuliza, lakini wapi. Mwisho wa siku alijikuta akikata tamaa. Mkono usio na furusha akaweka juu ya kichwa chake na kuikamata barabara ielekeayo stendi ya magari yaendayo mikoani. Alipofika alikosa pa kuelekea, akajiweka sehemu na kujipumzisha. Alikaa huko takriban kutwa nzima. Tumbo lilizidi maumivu yake na kumfanya aanze kugaagaa pale alipokuwa. Wengi kati ya waliomtazama walikuwa ni wasafiri, hivyo hawakumjali. Waliendelea na mambo yaliyowahusu. Mama, nakufa yala, tumbo jamani, tumbo. Alipiga makelele lakini hakuna aliyemjali. Zaidi watu wa eneo lile walizani huenda ni mmoja kati ya vichaa ambao huwa hawataki kwenda hospitali za vichaa ama wametoroka kutoka huko, badala yake kuingia mtaani na kuwasumbua watu. Hakuna aliyemjali hata kidogo. Ni mama mmoja wa makamo aliyekuwa peke yake, mkono mmoja ukishikilia mzigo, mwingine ukishughulika na kuweka tumbaku ndani ya kinywa. Mama yule alionekana kuwahi mahala, lakini baada ya kumwona binti yule mdogo akitapatapa chini kama mwanamke mwenye huruma, hakuhitaji kukubali jambo lile lipite namna ile. Kumbukumbu zikamrejesha nyuma kidogo, akakumbuka mwanaye wa kike wa pekee alivyouliwa na ugonjwa umlizao binti yule kipindi ambacho yeye hakuwa na ujuzi wa aina yoyote. Hakuhitaji tukio la mauaji namna ile mbele ya uso wake hata kidogo. Kwa kipindi hicho binti alimuondoka mbele ya macho yake kwa kuwa hakuitambua dawa, lakini hivi sasa alikuwa na utambuzi. Ni sababu hiyo iliyompelekea kujifunza madawa ya mitishamba. Taratibu akamsogelea binti yule na kujaribu kumhoji maswali kadhaa. Una ujauzito eh? Mwanamke yule wa makamo alihoji.
Binti akaitikia kwa unyonge sana, huku akilia kuumwa na tumbo lake. Mwanamke yule kusikia hivyo akatoka mbio mbio na kuelekea sehemu alipoacha mizigo yake, akachukua dawa fulani na kurejea tena kwa binti yule, kisha akampatia pamoja na maji aliyoyanunua. Binti akaanywa na muda mchache baadaye maumivu yakapungua, akashukuru sana. Na kupatia hii dawa inafaa sana kwa wanawake wenye ujauzito. Mungu atakusaidia mpaka siku yako ya kujifungua. Kwani nyumbani kwenu ni maeneo gani? Bibi, mimi sina kwetu. Hapa unavyoniona sina mbele wala nyuma. Una maana gani kusema hivyo? Ninamaanisha wazazi sina. Wako wapi? Ni historia ndefu bibi yangu. Mumeo je? Kanitelekeza na yupo kusikojulikana. Ni baba wa mtoto, lakini nashangaa kwa nini kanitenda hivi. Pole sana mjukuu wangu. Kwa hiyo hivi sasa unaelekea wapi? Sina pa kuelekea bibi yangu, nitafurahi endapo utanisaidia. Pole sana mjukuu wangu. Lakini mimi bibi yako ni mganga, mtu wa safari sana, utaniweza? Ndivyo, nipo radhi kwa lolote lile. Jina lako unaitwa nani? Naitwa Boki. Sawa Boki. Chukua kifurushi chako nifuate. Unionapo nimetoka vijijini kutibu wagonjwa. Kwa sasa nataka nivuke nielekee Geita, nipitie Katoro kisha nielekee Lunzewe ambako ndiko niishiko. Nashukuru sana bibi. Boki aliongea kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Hakuwaza kupata msaada kirahisi namna ile. Ipo wazi kuwa maisha yake alikuwa ameshayakatia tamaa. Muda wote alijua yeye ni wakufa tu. Mawazo yaliyomo ndani ya kichwa chake yalimwambia kila sekunde, jiue. Lakini kila alipofikiria kiumbe kilichomo ndani ya tumbo lake, aliishia kushindwa kufanya maamuzi ya kile alichokuwa akiambiwa na mawazo yake. Kupata msaada kirahisi namna ile kuliweza kumpelekea aone ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anamjali na kumkumbuka popote pale. Itaendelea. Jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Right, kama Boki angelijua kwamba Maduhu hatunaye tena duniani, wala asinge kukaa sehemu na kuanza kumlaumu ati amemtelekeza. Jambo usilolijua tena kwa upande mwingine ni sawa na usiku wa giza, kwa sababu Mashaka asingeweza kukubali kwenda kuuzika ule mwili wa yule Mariamu ambaye historia yake tumeipata kiufupi, na akamsahau shemeji yake ambaye ndo huyu ambaye sasa amekuwa akiteseka. Lakini asante Mungu kwa kuwa ameweza kumjalia kupata msaada kutoka kwa bibi huyu. Itakuwaje? Ana mimba ya Maduhu, atafanikiwa kujifungua? Ataishi maisha gani kwa bibi huyu? Ni maisha ya amani au maisha ya mateso? Simulizi inatuambia kwamba itaendelea. Yangu macho yako masikio. Tukutane sehemu ya 40 kuweza kujua nini hasa kiliendelea. Bado inaendelea.